Uhibbuka rabbi, ninakupenda ewe Mola wangu subhanahu wa ta'ala. Ayuha al-akhi al-mubarak wa ukhti al-mubaraka, njooni kwa muda usiokuwa mrefu tuishini kwa nyoyo zetu kabla ya masikizi yetu, pamoja na aya ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala aliposema kataba rabbukum ala nafsihi ar-rahma. Ahibati fillah, tujaribuni kuizingatia aya hii, hasa tena aliposema Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kataba rabbukum ala nafsihi ar-rahma, amejiwajibishia Mola wenu mlezi juu ya nafsi yake rahma. I wallahi rahma, wama adraka ma rahma, ni kitu gani chenye kukufahamisha wewe msikilizaji juu ya uhakika wa rahma hiyo? I wallahi rahma ni kibali ambacho chenye kukufikisha wewe katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bila ya kibali hicho, fahamu ya kuwa hutoingia peponi kabisa. Ushuhuda bora ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyoko katika Sahihu al-Bukhari na Sahihu Muslim, kutokana na hadithi ya Abu Huraira, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna yeyote ambaye kwamba atakaye kuingizwa na amali zake kwenye pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Masahaba wakashangaa, wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala anta ya Rasulullah, hata wewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, rahma na amani zikushukie? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, wala ana, hata mimi hapa Mtume wa Mwenyezi Mungu, amali zangu haziwezi zikanifikisha katika janna, illa an yataghammadani Allahu birahmatin minhu wa fadli, isipokuwa Mola wangu Subhanahu wa Ta'ala anifinikie kwa rahma yake na kwa fadhila yake jalla jalaluhu, ndio nitaweza kuingia katika janna. Baada ya kulifahamu hilo, ayuha almubarak wa ukhti almubaraka, ni uzuri ulioje, na hasa tena masiku 10 haya ambayo kwamba yaliyotukabili, tuwe tutakimbilia kwa Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala kwa usiku na mchana, tukimuomba Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala ili aturahamu kwa rahma yake Subhanahu wa Ta'ala. Kisha akasema annahu, yakuwa man amila minkum su'an bijahala, yoyote ambaye kwamba atakaye kufanya uchafu kati yenu nyinyi bin Adam, akamkosea Mola wake Subhanahu wa Ta'ala kiujinga, kwa bahati mbaya, kisha baada ya kumkosea taba min ba'dihi wa aslaha, kisha akawa ni mwenye kutubia kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, akarudi katika taa ya Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Allah asema mtu huyo atamkuta Mola wake Subhanahu wa Ta'ala ya kuwa ghafurun, ni mwingi wa kusamehe, rahimun, ni mwingi wa kumhurumia. La ilaha illa Allah. Ni uzuri ulioje wallahi, katika masiku bora haya tulionayo, tuwe tutarekebisha mahusiano yetu na Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Uhibbuka Rabbi.